Kwa kweli nawashukuru sana sana kwa niaba ya serikali kwanza kwa tendo hili kubwa. Wangeweza kuamua mchango wao wakaenda kufanya sherehe au wakaenda kufanya kitu kingine, lakini wao wameona waje kwa wahitaji, waje kwa watu wanaohitaji katika huduma ya afya kupitia hospitali yetu ya Temeke. Kwa hakika tumeelezwa hapa kitanda kimoja hospitalini kinahitaji mashuka 8 kwa siku. Kwa hiyo si idadi ndogo, bado upungufu ni mkubwa, ingawa serikali imekuwa ikifanya jitihada kubwa katika kuhakikisha kwamba inakuwa na vifaa tiba, inaweka mashuka ya kutosha, pamoja na bajeti kuongezeka katika hospitali zetu na Wizara ya Afya kwa ujumla wake. Tunawapongeza sana Mheshimiwa Rais, lakini pia tunampongeza waziri, naibu waziri na uongozi mzima wa Wizara ya Afya. Lakini pili, tumekutana hapa na JAI pamoja na Alhikma Foundation, taasisi za kidini, dini ya Kiislamu, ambao kwa kweli wao kama moja ya misingi ambao wanasema tabia ya Kiislamu ni pamoja na kuhudumia wagonjwa, kutoa huduma mbalimbali kwa wagonjwa. Kwa hiyo nawapongeza kwa imani hiyo, lakini zaidi kwa kuweza kuishi na kutembea katika imani na misingi yao ya dini ya Kiislamu na kuweza kuwahudumia wale wanaohitaji ambao tumeona hapa leo hii wako katika hospitali ya Temeke. Na tumeelezwa sio mara ya kwanza, wamekuwa wakifanya hivyo mwaka hadi mwaka, na naamini wataendelea kufanya hivyo. Lakini nitoe rai zaidi pia kwa taasisi nyingine za kidini pamoja na watu mmoja mmoja, basi wasisite kuweza kuchangia damu, wasisite kuendelea kutoa huduma za usafi katika mahospitali yetu, lakini tatu pia kuendelea kutoa bidhaa mbalimbali, sababu wako wagonjwa wengine unakuta hawana ndugu kabisa. Ametoka mikoani, amefika hapa, amepata changamoto ya maradhi, hana wa kumhudumia. Kwa hiyo tunapowahudumia kwa maji, kwa juisi, kwa chakula, kwa shuka moja moja, nguo.
Ya JAI. Mimi ni mlezi wa taasisi ya JAI katika wilaya hii ya Temeke, na taasisi ya JAI imejikita katika huduma hizi za kusaidia wagonjwa katika hospitali mbalimbali. Takriban hivi sasa ni mikoa 18 katika nchi yetu hii. Kwa hiyo tumeungana sisi na wao kwa ajili ya kufanya hili jambo. Tuna watu kama 2000 kama mnavyojionea, mpaka tuna wanafunzi ambao washafikia umri ule wa kuweza kutoa damu. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha hapa, lakini pia lingine ambalo limetusukuma ni kiongozi mkuu wa nchi yetu. Waarabu wana msemo wanasema, kivuli hakiwezi kunyooka ikiwa mti umepinda. Nchi imenyooka kwa sababu rais wetu naye amesimama kisawasawa. Kwa hiyo kasi yake kufanya kazi tumeona sisi hatupaswi kurudi nyuma, nasi tumuige walau kwa kufanya kazi na kusaidiana kwa namna moja ama nyingine. Hikma Foundation ipo Temeke, ina shule 4 na zote zinapatikana katika manispaa hii ya Temeke, na mwaka huu tunafikisha miaka 20 katika kuandaa mashindano ya Qur'an tukufu kila mwaka katika uwanja wa Taifa. Na tumejikita katika masuala ya elimu na uandaaji wa mashindano ya Qur'an tukufu, kwa kuwa mwaka huu tunafikisha miaka 20 na tuna nchi 20 kutoka bara la Afrika watashindana katika uwanja wa Taifa 19 Mei mwaka huu. Tukaona kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuja kutoa msaada kwa wagonjwa mbalimbali waliopo katika hospitali hii ya Temeke, wanyonge mbalimbali na wahitaji mbalimbali ambao wanahitaji misaada mbalimbali. Kwa hiyo sisi kama Alhikma Foundation kilichotuleta katika eneo hili, tuko watu zaidi ya 1500 kutoka katika taasisi yetu kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, kwa kutufikisha miaka 20 katika uandaaji wa mashindano ya Qur'an tukufu. Qur'an tukufu imeagiza katika sura ya 5 aya nambari 32 imesema, hakika mwenye kuokoa maisha ya mtu mmoja ni sawa na ameokoa maisha ya watu wote, na mwenye kutoa roho ya mtu mmoja ni sawa na aliyetoa roho ya watu wote. Tumeona hatuna budi ila kufika hapa na kufanya mengi ambayo tunakusudia leo kuyafanya, kama kutoa damu, kusafisha mazingira ya hospitali ndani na nje, wagonjwa ambao hawana ndugu na hawana jamaa kuingia humu ndani, mwanaume atakogeshwa na mwanamume mwenzake au kusafishwa na mwanamke atasafishwa na mwanamke mwenzake. Lakini tumekuja na maji zaidi ya chupa 3000, maziwa zaidi ya pakti 3000 na juisi zaidi ya pakti 3000.
Siku ya wanawake duniani.